Na dakika ni saa 3 na dakika 18 kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Mpendwa msikilizaji, siku ya Jumatatu ni siku ya chaguo la msikilizaji, lakini leo hii itakuwa tofauti kidogo, maana hapa ndani leo tumetembelewa na mgeni, na wimbo huu unaosikia ni mgeni ambaye yupo hapa ndani, atajitambulisha anaitwa nani na anatokea wapi. Karibu.
Asante sana.
Tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Isack Shega, natokea Mbarali, mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali pale Luiwa.
Luiwa.
Yeah.
Aha, sawa sawa.
Ndio.
Labda unaweza kuniambia wimbo unaosikia huu unaitwaje?
Unaitwa Bora Nikae Kimya.
Bora Nikae Kimya.
Ndio.
Sasa hapa mimi nina swali juu ya huu wimbo.
Ndio.
Unaweza kuniambia ni kitu gani kilikufanya mpaka ukaamua wimbo useme ni bora ukae kimya?
Yaani huu wimbo nimeona katika mambo mengi, yaani katika huduma tunapitia mambo mengi. Kwa hiyo inafikia wakati kuna muda mwingine haitakiwi kujibizana na mtu, ni kumwambia kila jambo Mungu, kwa sababu ukikaa kimya sio kuwa mjinga, bali ndio.
Ndio. Sawa sawa. Labda na kitu gani kingine kilikushawishi yaani katika wimbo? Bila shaka kuna vitu vingi ndani ya wimbo.
Ndio.
Labda unaweza ukaniambia yani ni kitu gani yani hasa hasa kilikusukuma sana, labda ni kitu gani labda ulipitia ndio mpaka ukasema bora nikae kimya, hata kama napitia magumu ni heri nikae kimya. Labda unaweza ukaniambia.
Ndio naweza kukuelezea hilo, ila kikubwa tu niseme yani katika mapito niliyokuwa napitia ya hapa na pale, maana kwa kazi ya huduma ya Mungu ina mapito mengi. Kwa hiyo nilipokuwa nataka kuanza kuimba labda kufanya kitu fulani ili mziki wangu uende mbali zaidi, kuna watu walijitokeza, wengine wa kusema maneno yao ya kunikatisha tamaa, lakini nikaona sio vema, ni bora nikae kimya nisije jibu nikamkosea Mungu, maana ulimi huwa unakosea siku zote.
Ndio. Aha, labda na mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nina nyimbo 54.
Unaweza ukaniambia wimbo wako wa kwanza ni wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza unaitwa Nitie Nguvu.
Upo hapo, umekuja nao?
Ndio nimekuja nao.
Nitie Nguvu. Labda na wenyewe unaweza ukaniambia ni kitu gani sasa kilikufanya mpaka ukasema huu wimbo wangu lazima mimi ni uimbe niseme nitie nguvu. Labda ni kitu gani haswa kilikupelekea mpaka ukaamua kupa wimbo hilo jina?
Yaani ule wimbo niliuimba kufuatana na maisha, niseme yani baadhi ya watu nilivyokuwa nawaona wanaishi katika huduma zao, katika ndoa zao, nikaamua niimbe kwamba nitie nguvu nimalize safari, maana safari yangu imejaa nini? Vikwazo.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda unaweza ukaniambia ni umepiga hatua labda ni kwa kiwango gani toka ulipoanza wimbo wa kwanza mpaka sasa umeniambia una nyimbo 50 na ngapi?
Na 54.
54. Labda unaweza ukaniambia umepiga hatua kwa kiasi gani au kwa kiwango gani?
Hatua maana baada ya hatua yani tuseme hapo sijakuelewa vizuri.
Yaani si ulipoanza na wimbo wa kwanza, bila shaka kuna changamoto ulizipitia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yaani ni kitu gani sasa kushawishi uendelee zaidi na zaidi, japokuwa unakuwa unapitia changamoto, labda mtu anakwambia yani unaimba nyimbo kwa nini unaimba nyimbo za dini, kwa nini usiimbe nyimbo za Bongo Flava? Au hujakutana na watu wa aina hiyo?
Au nimekutana nao sana. Kuna muda mwingine utakuta mtu anakuambia wewe sauti yako inaendana kwamba uimbe nyimbo labda za mapenzi, za kidunia, lakini moyo wangu na mimi na wito wangu Mungu alivyoniita hajaimba kwamba nije niimbe namna hiyo. Ameniita nimtumikie yeye na nimsifu yeye kupitia nyimbo zangu ili watu wapate kunielewa. Ndio.
Labda unaweza ukaniambia labda kuna watu ambao wanakupa ushirikiano katika uimbaji wako au wanaokusupport?
Ndio wapo wapo ni wachache. Ni wachache kati ya watu wanaonisupport.
Yaani wanakusupport kwa kiwango gani?
Walio
Wanakusupport kimawazo, kifedha au wanakusupport yani kwa njia gani?
kuna wengi wao wananisapoti kwa njia ya mawazo, ila nina brother zangu mmoja, huyo ambaye anaitwa Amani Patrick Mponda, ambaye ni mchungaji.
Ndio.
Huyo ndo huwa yani ananipa sapota kubwa, maana hata kama ninapotaka kufanya jambo lolote huwa namshirikisha.
Ndio.
Kwa hiyo alichonacho chochote, licha ya mawazo, anaweza akanipa chochote alichonacho, ili nifikie malengo.
Aha, sawa sawa.
Yeah.
Labda kwenye hizi nyimbo zako huwa unaziposti wapi kwenye hii mitandao ya kijamii?
YouTube, Instagram, Telegram, Facebook, kote zipo.
Unaweza ukaniambia umepata matokeo kwa kiwango gani? Mfano umeposti Instagram, watu wamekusupport kwa kiwango gani?
Yaani watu nashukuru kwa YouTube wamenisupport kwa Yaani kwa uwezo mkubwa sana, ila Instagram bado ni kidogo, nahitaji bado supporter yao.
Kwani kwa Instagram umeposti nyimbo kama ngapi?
Ni hizo ziposti ni nyimbo kama 4.
Aha, maana mimi ninachokielewa, yani jinsi ambavyo unakuwa unakiweka kitu chako mtandaoni mara kwa mara, watu wanaendelea kukufuatilia.
Ndio.
Leo umeweka hiki, kesho weka hiki, kesho weka hiki. Unapozidi kuweka vile vitu, ndipo watu wanapozidi kufanyaje? Kukufuatilia, wanakufuatia ndio wanazidi kuongezeka nini? Watu ambao wanaweza kawa wanapenda kitu chako. Sasa hapo umeweka nyimbo 4 bila shaka.
Ndio.
Labda umeweka, una muda gani kuanza kuweka vitu Instagram?
Instagram na Facebook.
Yaani Instagram umesema umeposti nyimbo 4.
Ndio.
Uliposti lini na mpaka sasa labda una muda gani toka umeposti hizo nyimbo?
Yaani niseme Instagram ina miaka 2.
Yaani ina miaka 2 na umeposti nyimbo 4.
Nyimbo 4.
Hasa hapo huwezi, yaani kwamba huoni kwamba inaleta changamoto? Mfano mimi leo nikaukuta wimbo wako, nikausikiliza, lakini tunajua tena tumetofautiana.
Ndio.
Labda nikasema nikaulike huo wimbo wako. Kesho nikaukuta, kesho kutwa nikaukuta, nikaukuta tena. Alafu nikaacha, yani sizikuti tena nyimbo zako tena. Unadhani mimi ninaweza nikaendelea kukusupport?
Hiyo inakuwa ngumu kwa sababu nayo hiyo ilikuwa ilipokuja kunisumbua sana. Nilikuwa sijakazia katika, yani nilikuwa kuna mengi niliyokuwa nayapitia hapo nyuma. Yani na ndio maana nikawa nimerudi nyuma kidogo, yani sikuposti posti. Kwa hiyo nilipopata supporter ya mtu mmoja hivi kunitia moyo kusema bwana wewe achia nyimbo usijali kwamba nini, na huwa napata fedha. Nikipata fedha ndo huwa namtafuta director na producer. Naanza na producer, nikishamaliza na producer nakuja namaliza na director, kisha tunaiachia. Kwa hiyo sasa hivi niko serious na ninachokifanya nini? Ninachokifanya kwa sababu tangu nimeanza kuimba sijawahi kukanyaga katika redio yoyote.
Yaani toka umeanza wimbo wako wa kwanza mpaka wimbo huu wa 50 na ngapi?
Ndio.
Hasa watu yani wanazijuaje nyimbo zako kama hauendi, yani hauendi redioni kwamba ni utambulisho wimbo wangu unaitwa wimbo fulani. Yaani sasa watu yani wanakupataje au wanakusikiliza sehemu gani?
Yaani ndio maana nimesema wanaonisikiliza ni wale ambao wanajua kitu ninachokifanya, ni wachache nikiwa naenda kwenye nini? Kwenye mikutano, na hadi mikutano yenyewe mingi sijaenda kuifanya kwa sababu ya kuto kufahamika. Ndio maana nimekuja na ujio wangu mpya kwamba sitapoa. Kila nyimbo nitakayokuwa ninaitoa lazima ifike Bomba FM na kuachiwa.
Asante sana.
Ndio.
Lakini msikilizaji, unao nafasi ya kupiga simu hapa ndani kupitia namba 0658104333, 0658104333. Unaweza ukatoa kama una ushauri, una maoni juu ya huyu mgeni wetu ambaye yupo hapa ndani. Bila shaka umetokea Mbarali.
Yeah.
Bila shaka watu wa Mbarali wanasikiliza sana Radio Bomba FM.
Ndio.
Bila shaka watakupa sapoti kubwa. Mungu tu akusaidie upige hatua, ufike pale ambapo unatamani kufika.
Amen, amen.
Pana simu hapa, tupokee, tumsikilize ana maoni gani juu ya nyimbo zako hizo, anataka kusapoti kimawazo. Bomba FM, hello.
Halo, habari za hapo mjengoni?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Mimi niko fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Naongea nani kutokea wapi?
Unaongea na Jibaru Mtuma kutoka Liwa Ishingo, kipenda mita Kareke ya mtaani.
Kutokea huko liko, bila shaka umekisikia tunachokizungumzia hapa ndani siku ya leo.
Nimekisikia vizuri sana, huyo msanii wetu namwombea tu na yeye aendelee kujipa imani ya kuweza, ila nyimbo zake nazisikia ziko vizuri sana.
Asante sana, ubarikiwe hapo ulipo.
Haya, nawatakia siku mwema hapo mjengoni.
Asante sana. 0658104333, piga simu yako na sisi tupo hapa kwa ajili ya kupokea na kupokea maoni yako ambayo unataka kumshauri mgeni wetu ambaye yupo hapa ndani. Bomba FM, hello.
Endelea, habari hapo mjengoni?
Salama kabisa, naongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na mpiga picha Juma Samu toka pande za Magamba, Songwe.
Kutokea huko liko, karibu.
Naam, nimempata vizuri sana huyo jamaa, sio labda wa Mbarali tu kumsupport. Pia mimi mwenyewe nimependezewa sana na ujio wake. Akaze buti kaka, yuko vizuri.
Asante sana, bila shaka amekusikia na amepokea maoni yako.
Asante, ila tu nimemshukuru tu kwa nimesikia anasema kwa sasa hivi kila anachokitoa kitakuwa kinasikika Radio Bomba FM.
Kweli amechagua kituo sahihi kabisa, wala hajakosea, asikate tamaa.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante sana.
Amina. Ni saa 3:28. Nipokee simu mbili za mwisho, baada ya hapo tutakwenda kupata maneno kutoka studio. Sisi tutarejea tena. 0658104333. Piga simu yako, sisi tupo hapa kwa ajili ya kupokea maoni yako. Sasa hapo mimi tena narudi kwa yaani narudi sehemu yako tena, nataka nikuulize swali.
Ndio.
Labda wewe ni hii nisemeje kwani hapa? Yaani kwamba unatamani yani ufahamike yani kwa kiwango gani mfano?
Yaani nataka Mungu anifahamishe kwa kiwango ambacho inatakiwa nipewe. Nipewe.
Yaani sio kwamba eti mtu yani wakufahamu, kwani kwa mfano yani kama venyewe wanamfahamu labda mtu fulani, labda Boni Mwaitege, labda Ambwene, au unataka Mungu yani wewe akufungulie njia ufahamike zaidi na yani mtu asiweze kukulinganisha na watu fulani.
Hiyo ipo hivi. Mungu huwa anampa kila mtu anachostahili kupewa na kila mtu anakuja na upako wake. Ninachotaka ni kumuomba Mungu tu pamoja na sapota yao pale YouTube ili nifikie katika malengo yangu.
Aha, labda kwa hapo YouTube ni nyimbo ngapi umeziweka kule?
Nyimbo za YouTube zipo 11. Zipo 11.
Umeniambia una Instagram, Facebook,
Ndio.
labda naniliu wapi kwingine? Umesema kwingine wapi?
Telegram na Facebook.
Na kwenye huko huo unaweka nyimbo zako.
Huwa na ya.
Labda unapata sapoti kwa kiasi gani?
Supporter bado sio kubwa sana, lakini namshukuru Mungu kufikia pale ambapo nimefikia kwa sasa pamoja na director wangu, maana hata hii nyimbo tunayopiga tayari ina wiki 3 sasa pale mtandaoni, video yake imekaa imetulia tayari na ina viewers K.5, 101,000 1.5.
Labda ina viewers wangapi? Basi umepiga hatua.
Amina.
Yaani kama ina wiki 3, ina wiki 3 na umefikia kwenye K.
Ndio.
Bila shaka Mungu anakuinua.
Amina, amina.
Bila shaka na Mungu ataendelea kukupigania.
Mwambieni jamani.
Mungu tu akubariki sana.
Amina, amina.
Msikilizaji, ni saa 3:30. Kwa sasa tukapate maneno kutoka studio. Sisi tutarejea hapa, mimi na mgeni wangu. Bila shaka mmemsikia hapa ndani na anahitaji support yenu kubwa sana ili aweze kutimiza yale ambayo anapasa kuyatimiza. Kwa sasa tukapate maneno kutoka studio. Saa 3:41 tumerejea tena hapa ndani kwa ajili ya kuongea na mgeni wetu ambaye ametutembelea siku ya leo hapa Radio Bomba FM 104.1. Lakini una nafasi ya kupiga simu yako kupitia namba 0658104333 na mimi nikapokea simu yako kama una maoni, una ushauri. Bila shaka tumpe support, maana kaja hapa ili mimi na wewe tuweze kumsikiliza na tusikilize kazi ambayo anaifanya. Labda kwa sasa unaweza ukaniambia wimbo unaitwaje?
Huu wimbo unaitwa Kila Jambo Lina Wakati Wake. Hakuna jambo la kudumu katika dunia hii.
Ndio?
Ndio, ndio.
Yaani ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukasema huu wimbo wangu lazima niandike kwamba kila kitu na wakati wake?
Yaani unajua katika unapokuwa unapitia katika mambo utakuta mwingine anakuambia ulianza kuimba lini? Hujatoka. Kwa hiyo nikaona niseme nao kupitia huo wimbo kusema kila jambo lina wakati wake, hakuna jambo la kudumu. Kama wakati wangu umefika wa kuchomoka ndio kuchomoka sasa.
Ndio.
Ndio, ndio. Kikubwa ninachoomba supporter ndio hicho. Nahitaji supporter pale YouTube. Kwa majina naitwa Isack Shega pale YouTube, Instagram Isack Shega, Facebook Isack Shega. Wasisahau pale kusubscribe, kushare na kucomment. Mwingine anaweza, yani tuseme tu nahitaji msaada mkubwa, maana hii kazi inahitaji fedha. Niende nirekodi nikashuti. Kuna muda nakwama kupitiana na mambo ya nini? Ya fedha.
Fedha.
Ndio. Kwa hiyo nahitaji supporter. Kama kuna wachungaji mbalimbali wanaonisikia katika radio hii Bomba FM Mbeya, nahitaji supporter yenu sana katika mikutano yenu, katika sherehe ya aina yoyote inayomhusu Mungu, mimi nitafika muda wowote na muda mwafaka.
Ndio.
Ndio nilikuwa nahitaji supporter hiyo sana.
Kwani kwa sasa wewe unaishi wapi?
Naishi Ruiwa Mbalali.
Aha, kwa hiyo umetoka kule ndio umefika mpaka hapa.
Ndio.
Labda unaweza ukatuimbia wimbo kwa uchache.
Yeah, naweza.
Sawa, tuimbie.
Ndio.
Tuimbie.
Upi? Maana zipo nyingi.
Huu wa kila jambo.
Kila jambo wakati wake, lina wakati wake. Kila jambo wakati wake, lina wakati wake. Kila jambo wakati wake, lina wakati wake. Huwezi kupanda wakati wa kuvuna, huwezi kuvuna wakati wa kupanda. Huwezi kupanda wakati wa kuvuna, huwezi kupanda wakati wa kuvuna. Kila jambo wakati wake na wakati wake, kila jambo wakati wake, lina wakati wake. Wakati ukifika utajenga nyumba nzuri, wakati ukifika utamiliki mke mwema. Wakati ukifika utajenga nyumba nzuri, wakati ukifika utamiliki mke mwema. Kila jambo wakati wake, lina wakati wake. Kila jambo wakati wake, lina wakati wake.
Hapo hapo nina swali.
Ndio.
Umesema hawezi ukapanda kipindi cha kuvuna?
Yeah.
Yaani sijakuelewa hapo. Kwa nini
Yaani wakati wa kuvuna huwezi kupanda kwa sababu ule ni wakati wa kuvuna.
Yaani ni kitu gani sasa kilikusababisha mpaka ukasema ni yaani wakati wa kupanda ni kupanda tu, yaani kama ni wakati wa kuvuna inabidi usipande. Kwa nini?
Yaani katika hapa, katika huu muziki, na maana ulitokea neno moja la kusema wewe kuna mtaalamu ambaye anaweza akasababisha ukafika mbali, yaani twende kwa mganga.
Ndio. Ndio.
Ndio nikawa nimeimba hapo kwamba yani wakati ukifika vyote nitavimiliki. Yeah.
Aha, sawa sawa.
Ndio.
Lakini msikilizaji, hapa tuna Tulia Traditional Dance Festival 2023. Hii inatambua utamaduni wako ni fursa ya kiuchumi. Katika kuhakikisha jamii inajitengenezea fursa mbalimbali za kiuchumi, taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake Spika wa Bunge la Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson anakusanua kuhusu fursa hiyo. Tulia Trust inakuletea tamasha kubwa la ngoma za jadi Tulia Traditional Dance Festival 2023 ambalo linafanyika siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 23, tarehe 28, tarehe 29 na tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 2023 katika viwanja vya airport ya zamani Mbeya hapa hapa. Lakini vikundi mbalimbali vya ngoma za asili kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani vitashindana kuonyesha burudani za tamaduni zao. Pia kutakuwa na mashindano ya kupika vyakula vya asili na washindi watapata zawadi nono. Tamasha hili limefanyika kwa mara ya 7 na linaambatana na fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo kufanya biashara zao bure kwenye tamasha hilo. Usajili kwa ajili ya kushiriki tamasha hilo ni bure, hakuna gharama yoyote kwa vikundi vya ngoma za asili vinavyohitaji kushiriki au kupata maelezo zaidi kwa namba ya 0768 0768860515 au 0752668008. Unaweza kutembelea peji za mitandao ya kijamii Facebook na Twitter ni Tulia Trust na Instagram ni Tulia Trust TZ. Tulia Traditional Dance Festival 2023, twenzetu, anasema tuenzi utamaduni wetu. Hasa hapa mimi nimerejea tena, lakini msikilizaji, una nafasi ya kupiga simu yako kupitia namba 0658104333. Lakini kwenye upande wa jumbe mfupi naona mambo hayajakaa vizuri. Bila shaka mambo kaa vizuri, mimi nitakuja kwa ajili ya kupitia jumbe fupi kupitia namba 0622104104, 0622104104. Lakini mimi nataka nirudi kwako sasa.
Ndio.
Labda unadhani toka umeanza wimbo wa kwanza mpaka umefika wimbo wa 53, 54.
54. Ndio.
Labda ni wimbo gani unaopendelea sana katika nyimbo zako zote?
Nyimbo
Yaani wimbo wako mmoja ambao unasema, yaani wimbo huu, yaani hata nikialikwa sehemu fulani lazima nikauimbe.
Makomando.
Aha, unaitwa Makomando. Umekuja nao wapi?
Ya, upo.
Au haupo?
Upo.
Kama upo, kwa nini Makomando?
Mimi ni komando kwa sababu siku zote sipendi kurudi nyuma. Na komando sifa yake hana sifa ya kurudi nyuma.
Wewe sasa. Aha, komando wewe.
Yeah.
Okay, basi tukausikilize wimbo huo. Baada ya hapo mimi nitarejea kwa ajili ya kupokea simu yako msikilizaji. Maoni yako. Wewe unamshauri nini? Unamwambia labda ongeze kitu gani kwenye uimbaji wake ili aweze kupiga hatua? Haya, niambie sasa, kwa nini wimbo ulisema Makomando?
Yani nilijiona tu kwamba mimi ni komando kwa sababu yani kuna muda mwingine najikuta napitia magumu lakini bado nasimama. Nikiona nikirudi nyuma, kwa sababu enzi za nyuma sisi familia yetu tuseme yani ni uokovu ni wachache.
Yaani kwenye familia yenu mliookoka ni wangapi?
Ni wachache sana.
Au ni wote?
Hamna. Tuliokoka wote.
Labda wewe kitu gani
Katika familia yetu niko peke yangu.
Uliookoka?
Na nimezaliwa peke yangu vile vile.
Yaani uko peke yako na uliookoka ni peke yako.
Ni peke yangu ndio.
Labda wazazi, labda ile labda kwamba tuna sisi tuokoke tumsupport mtoto wetu.
Kwa bahati mbaya nimekosa wazazi.
Aha, kwa hiyo sasa umbaki wewe mwenyewe sasa.
Nimebaki mimi mwenyewe.
Ndugu jamaa na marafiki?
Wapo. Yupo ba mdogo wangu.
Ndio anakusupport?
Hapana.
Au naye ndo hajaokoka?
Huyo hajaokoka.
Lakini kuna mwingine anakuwa hajaokoka lakini anaweza akawa anatoa support.
Hamna, ni wachache wanaojua ninachokifanya kwamba ni nini. Kwa sababu wengine wanaona napoteza muda wangu.
Lakini kwenye wimbo nimesikia unasema usiniangalie jinsi nilivyo, bila shaka.
Yeah.
Mimi ni komando.
Ndio.
Yaani tusiangalie kitu gani kwako?
Yaani msiniangalie, yani labda mwili wangu wembamba, mkajua kwamba Muonekano wangu, mimi ni komando wa Yesu na nimetumwa kwa sababu ya hilo.
Yaani tusiangalie muonekano wako sasa. Wewe sasa komando wa Yesu.
Yeah.
Maana hapa tumesaliwa na dakika 7 pekee. Labda una kitu gani cha kuambia wasikilizaji?
Yani neno langu kubwa sana. Nahitaji supporter yao pale katika akaunti yangu ya YouTube. Wengine ambao wana uwezo, yani ambao wanaweza wakaguswa na huduma hii, wanaweza wakanipigia simu, aidha kutuma pesa, yani kutuma sadaka kupitia namba ya simu ya kwangu ambayo Ndio 07 54 31 36 19.
Watajie.
Jina Isaac Shukrani Shega.
Irudie tena namba yako ya simu.
07 54 31 36 19.
Labda cha kumalizia.
Hapo cha kumalizia nilikuwa naomba tena na supporter kwa director wangu Marofyale.
Ndio.
Wampe supporter kubwa maana anafanya vitu vikubwa. Na sio muogope, haangalii kusema huyu ni msanii ana kiwango gani. Ni mtu ambaye anaangalia kusema unataka kufanya nini, na ni mtu ambaye ana support huduma za wengi.
Anapatikana wapi?
Anapatikana pale airport.
Kumbe ni wa jirani tu hapa.
Ndio. Kwenye production ya Muhangila. Nadhani Muhangila wengi wanampata Nicodem Muhangila. Ni mchungaji pale.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Support yao, yani supporter kubwa ni hiyo.
Ndio.
Ninayoihitaji katika channel yangu ya YouTube. Majina yangu Isaac Shega.
Ndio.
Comment, share, toa maoni yako pale. Na pia katika namba yangu hiyo ya simu unaweza ukachangia chochote ulichonacho ndugu yangu. Sio unapangiwa, yani chochote utakachoguswa unaweza ukachangia. Ama wewe ni producer unataka kunisupport katika mziki, unaweza ukanipigia simu katika hiyo hiyo namba au namba ya simu ya Tigo ambayo inapatikana 06 31 60 06 36 13 19 19.
Irudie tena namba yako.
06, hapo nilikosea. 06 30 06 73 61 36 19.
Irudie tena kwa uzuri.
06 73 61 36 19. Jina Isaac Shukrani Shega.
Sawa sawa.
Amina.
Saa 3:56, nimesaliwa na dakika 4 tu za kuendelea kusalia hapa ndani. Mimi tu niseme sina la ziada. Labda kama una cha kumalizia kwa kumwambia msikilizaji, kumshauri, kuomba.
Ili aweze kukusapoti chochote kile kwa ajili ya kumaliza maliza, maana tumesalia na dakika.
Mimi yani niseme jambo kubwa, sapota yao kwangu mimi, maana hiki kitu kinahitaji fedha, kinahitaji maombi, kinahitaji sapota kubwa.
Ndio.
Wale wenye simu kubwa, unaweza ukaingia pale kama nilivyosema YouTube, ukaandika Isack Shega, ukasubscribe, ukacomment, ukashare katika magrupu mbalimbali.
Ndio.
Ndio hicho, na maombi sana, na pia wachungaji mbalimbali kunitafuta katika hizo namba. Muda wowote niko tayari, mimi ni jembe la Yesu na kwenda kuchapa kazi muda wowote na siogopi yoyote.
Wewe ni komando.
Mimi ni komando wa Yesu.
Sawa sawa.
Ndio.
Msikilizaji, ni dakika 3 pekee. Mimi sina la ziada, nikutakia usiku mwema, Mungu akulinde. Tutakutana alfajiri saa 11 hapa ndani kwa ajili ya kuwatakiana asubuhi njema, pia kuamshana. Lakini nakuacha na wimbo Isack Shega akikwambia subiri zamu yako. Nikutakie usiku mwema, mimi sina la ziada. Mungu akubariki. Jina langu naitwa Rachel Mgalo, ukipenda niite Binti wa Yesu. Asante sana na ubarikiwe.